Uzinzi, wakisema huku wakimjaribu Yesu, wakisema,
Mwalimu, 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 mwanamke huyu amefumaniwa wakati akizini.
Katika sheria yetu mtu kama huyu ni kumpiga kwa mawe hadi auawe. Je, wewe wasemaje?
Dominika ya tano ya Kwaresima. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya masomo ya dominika hii ambayo inatuandaa kuingia katika Juma Kuu, juma la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama alama ya nje, kuanzia katika dominika hii tunafunika misalaba na sanamu zote makanisani. Kwa tendo hili, kanisa linatualika kutambua kuwa hata sasa tunapotenda dhambi tunaendelea kumsulubisha Kristo, na hivyo hatuwezi kuwa na ujasiri wa kumtazama machoni isipokuwa tumekubali ukosefu wetu na kutubu. Masomo ya dominika hii yanatualika kutambua kuwa sisi sote wanadamu tu wakosefu na hakuna aliye mkamilifu. Kwa makosa yetu, lakini Mwenyezi Mungu hatukatii tamaa. Ni yeye anayeamsha daima ndani yetu tumaini la kuokolewa, na hufanya hivyo kwa sababu yeye ni mwingi wa msamaha. Tukianza na somo la pili ambalo ni waraka kwa Mtume Paulo kwa Wafilipi, tunayasikia maneno haya ya Mtume Paulo. Anasema, sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali ninakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Kwa Paulo, Ukristo ni safari ya maisha, kutoka hatua moja kwenda hatua bora zaidi katika mahusiano na Mwenyezi Mungu. Safari hii ni safari endelevu, na hawezi mtu kufika hatua akasema sasa amekwisha fika ukomo, amekwisha okoka au amekwisha kamilika. Wanatuambia watakatifu, katika safari ya imani hakuna kusimama, au kuna kwenda mbele, yaani kuzidi kukua katika imani, au kuna kurudi nyuma, yaani kulegea na hata kupoteza imani. Paulo anatupa mfano wa kwenda mbele. Katika somo la kwanza ambalo ni kutoka katika kitabu cha nabii Isaya, tunaona kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anainua matumaini ya mwanadamu mkosefu. Waisraeli wako utumwani Babeli, utumwa walioingia kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Mungu lakini hawaadhibu milele. Yeye ndiye anayekuwa wa kwanza kuwaahidia wokovu. Anawaambia, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo yaliyopita. Na mambo hayo ya kwanza ni yapi? Ni uasi, uasi uliowafanya waelekee utumwani. Hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anasema amekwisha samehe, yamekwisha pita. Sasa ni yeye atakayewatengenezea njia jangwani ili waweze kurudi katika nchi yao. Mungu ambaye nabii Isaya anamtangaza ni Mungu anayempa mwanadamu daima nafasi ya pili. Katika somo la Injili, waandishi na Mafarisayo wanamleta kwa Yesu mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Wanamweleza kuwa kadiri ya Torati ya Musa inabidi mwanamke huyo apigwe kwa mawe hadi auawe. Na kisha wanamuuliza, nawe wasemaje? Waandishi na Mafarisayo wanamletea Yesu kesi ili ya hukumu, lakini mbele kidogo katika simulizi tunaona kuwa kumbe ni wao waliokuwa wanatafuta sababu ya kumhukumu. Sheria ya Musa wanayoiongelea wanainukuu kimakosa. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sheria inasema katika tukio hilo wote wawili, mwanaume na mwanamke, inabidi waangamizwe kwa kupigwa kwa mawe. Wao lakini wanamleta mwanamke peke yake, hawakumleta mwanaume. Kumbe kunukuu sheria ya Musa pamoja na mwanamke ambaye walikuwa wamemleta ilikuwa ni namna tu ya kutimiza lengo lao. Yesu hakuwajibu neno, bali aliinama akaandika chini kwa kidole chake. Hakupenda kuingia katika majibizano ya hoja, kwa sababu tayari hoja zao zilikuwa na uovu ndani yake. Kuandika chini ni kuugusa udongo uliomuumba mwanadamu, mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo. Na hivi Yesu alitaka watoe katika hoja zao za nadharia na wautazame undani wa ubinadamu wao na wa huyo mwanamke waliyekuwa anataka apigwe kwa mawe. Anawataka waangalie ubinadamu na uhai kwa ujumla kuwa si kitu cha kutolea maamuzi kutoka katika ufundi wa hoja, ulio nje ya uhalisia. Na kutoka hapo walipozidi kumuhoji, akawaambia, asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Kisha anainama tena na kuandika chini sheria hii mpya anayotaka sasa ndiyo iongoze maisha na mahusiano ya wote walio ndani ya Kristo. Alipokuwa anaandika, Mafarisayo na waandishi wakaanza kuondoka mmoja mmoja, na akabaki Yesu na yule mwanamke. Hakuna aliyemshtaki. Na Yesu anamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Mungu mwenye msamaha.
Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, naam walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa, mfano wa utambi. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Neno la Bwana.
Tazama yule mama aliinua macho yake akasema, Bwana nisamehe.
Moyo wake ulikuwa na huzuni alipopelekwa kwa Bwana Yesu.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu mzee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Neno la Bwana.
Ndipo aliondoka moyo wake ukiwa na furaha kubwa moyoni mwake.
Akasema, Bwana wangu na Mungu wangu, nitendewe kama upendavyo wewe.
Mafarisayo, Mafarisayo walimletea Yesu, walimletea Yesu mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Mafarisayo, Mafarisayo walimletea Yesu, Sheria yetu, mtu kama huyu ni kumpiga kwa mawe hadi auawe. Je, wewe wasemaje?
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, baada ya kusikiliza masomo ya Dominika hii ya tano ya Kwaresima na baada pia ya kupata ufafanuzi wake, tunapenda sasa kuangalia tunachoweza kutoka nacho leo kama tafakari ya kutusaidia kuyaishi mafundisho haya ambayo Kristu ametupatia. Tunapenda kujikita katika somo la Injili ili kutafakari fundisho kubwa kuhusu msamaha ambalo Kristu ametupatia. Mtakatifu Augustino katika tafakari yake kuhusu Injili ya leo anasema Wafarisayo na waandishi walipompeleka yule mwanamke mzinzi kwa Yesu, bila kujua walijikuta wakiukutanisha udhaifu na huruma, misera et misericordia. Na hata baada ya mashtaka kwa Yesu, baada ya wote kuondoka, alipobaki Yesu na yule mwanamke, vilivyobaki ni hivyo viwili, huruma na udhaifu. Huruma ya Mungu inapokutana na udhaifu wa mwanadamu, huruma ya Mungu inapokutana mwanadamu anayekiri udhaifu wake, tunda ni msamaha. Baba Mtakatifu Francisco aliyatumia pia maneno hayo katika ujumbe wake wa kuhitimisha mwaka wa yubilei ya huruma ya Mungu, kuonesha fumbo la upendo wa Mungu pale anapokutana na mdhambi. Alieleza kuwa msamaha ndio tendo linaloonyesha moja kwa moja na kwa uwazi zaidi upendo wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Ni kwa sababu hiyo tunapenda kuyaona masomo ya Dominika hii kuwa ni masomo yanayotualika kuutafakari upendo unaojimwilisha katika msamaha. Msamaha ndio mahali ambapo nadharia ya upendo inachukua mwili, inapata mashiko. Anayesema ninakusamehe inakuwa inamaanisha kuwa anasema ninakupenda, na anayesema anapenda awe tayari kusamehe. Injili kumbe inatuonesha kuwa msamaha huu una lengo la kuunda upya, una lengo la kuboresha ubinadamu na una lengo la kuimarisha mahusiano kati ya mtu na mtu na kati ya mtu na Mwenyezi Mungu. Ni kwa jinsi hii Yesu anamwambia mwanamke, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kamwe msamaha si kivuli cha kufunika mambo, wala hauombwi kuficha uwajibikaji, bali ni hatua madhubuti ya kujikosoa na azimio la kujisahihisha. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, kadiri tunavyozidi kusogelea maadhimisho makuu ya mafumbo ya wokovu wetu, tuzidi kuvutwa sasa na kubadilishwa na fadhila za kimungu ambazo siku kwa siku masomo haya yanatupatia na kutualika. Tuvutwe kwa namna ya pekee katika Dominika hii sisi wenyewe kuuiga msamaha Mwenyezi Mungu ili tuwe watu wa msamaha. Kwa niaba ya Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles Narcis Charukula, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Nione huruma Mwenyezi Mungu, wala usijifiche mbali na mimi. Ufanye haraka kunisaidia. Kusanyiko la watu wakatili wameshanizunguka kila upande, kusudi lao ni kuniangamiza. Maadui zangu ni wengi, wanaotaka kunishambulia. Tegemeo langu ni wewe, kwani ndiwe kinga na ngome yangu. Maadui zangu ni wengi, wanaotaka kunishambulia. Tegemeo langu ni wewe, kwani ndiwe kinga na ngome yangu. Nione huruma Mwenyezi Mungu, wala usijifiche mbali na mimi. Ufanye haraka kunisaidia. Kusanyiko la watu wakatili wameshanizunguka kila upande, kusudi lao ni kuniangamiza. Nakulilia wewe Mungu, nawe wakisikia kilio changu, sala na dua zangu e Bwana, hakika zinapata kibali chako. Nakulilia wewe Mungu, nawe wakisikia kilio changu, sala na dua zangu e Bwana, hakika zinapata kibali chako.